Kuna kitu ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuhusu hizi jezi ambazo zimetoka sasa hivi. Yaani nazungumzia jezi ya Simba pamoja na jezi ya Yanga. Juzi kati hapa kulikuwa na utambulisho wa jezi ya Yanga, kuna maneno mengi sana aliongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuzisema hizi jezi. Mara kuna wengine wanasema kwamba kwenye jezi kuna misukule, wengine wanasema mengi sana kuhusu jezi za Yanga zilivyotambulishwa pale Mlimani City. Watu wamekuwa na mwendelezo sana kusemana kwenye mitandao ya kijamii hususani kwenye hizi jezi mpya ambazo zimetoka mwaka huu. Watu wamekuwa wakirushiana madongo sana. Issue ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii hususani hizi jezi mpya za Simba, imeonekana mashabiki wa Yanga kuzipiga madongo sana. Madenge aliposti akasema hivi, hii jezi ikija kwenye NECTA unafeli, alafu akacheka kwamba hii jezi ikija kwenye NECTA unafeli, yani kwamba inahitaji akili nyingi kukalili yale maneno ambayo yameandikwa kwenye jezi. Wengine wanasema kwamba ni jezi ambayo imejaa makolokolo mengi sana. Na ukiangalia Madenge aliposti kwenye ukurasa wake wa Twitter, alizipa yale maneno yote, aliyapa namba. Alianza namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6, namba 7 mpaka hadi namba 8. Hii ni jezi tu ya juu, bado sijazungumzia jezi ya chini. Kwa hiyo jezi tu peke yake ya juu imejaa matangazo karibia 8. Na Madenge aliyapa jina matangazo hayo. Alianza kabisa namba 1, akaonyesha mstari hivi, afu akasema More Sports. Kwa hiyo tangazo namba 1 au maneno ambayo yapo kwenye jezi, neno namba 1 ni More Sports, alafu akaandika neno namba 2 Vunja Bei, alafu akaandika neno namba 3 KOLO FC, yani eti logo ile ameita KOLO FC. Alafu neno namba 4 More Extra Ubuyu, alafu neno jingine namba 5 Sport Pesa, namba 6 Vunja Bei ni logo hii, alafu namba 7 More 29, alafu na namba 8 Mo Janja Janja. Na ni haya maneno ambayo yanapatikana kwenye t-shirt, kwenye t-shirt za juu za jezi ya Simba. Ni maneno ameyapa majina mpaka yamefikia maneno 8. Watu wameongea sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini Simba jezi zao wamejaza maneno mengi sana katika jezi zao? Na ukiangalia tena kaptula ya chini napo kuna baadhi ya maneno tena. Kwa hiyo ukiangalia jezi ya Simba ina maneno zaidi ya 8. Kwa hiyo watu wengi sana wamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii kukomenti kwa nini Simba wamekuwa na jezi ambayo ina maneno mengi sana. Na tumeona watu wengi sana wamekuwa wakiposti katika ukurasa wao wa Instagram kuhusiana na hizi jezi ambazo zimetoka. Wengine wanasema kwamba hizi jezi mbaya, uzi sijui hauko vizuri. Mashabiki wa Yanga wanasema jezi za Simba mbaya, lakini mashabiki wa Simba nao wanasema vile vile jezi za Yanga ni mbaya. Una nini cha kusema? Unaweza ka drop comment yako hapo chini. Je, kwa haya ambayo yanaendelea kuhusu hizi jezi za klabu za Tanzania, Simba pamoja na Yanga kuwa wanarushiana madongo, unaona nini hapo? Unaweza ka drop comment hapo chini, kitu gani ambacho unachokiona kwa sababu tumeona hiki imekuwa kama mwendelezo sasa watu kurushiana madongo kuhusu jezi hizi. Lakini issue nyingine ambayo ningeweza kuongelea kwamba kulikuwa na Yanga Day, watu wakasema kwamba Yanga Day ya mwaka huu haijachangamka kama ya mwaka jana, na tumeona mwaka jana kulikuwa na vitu vingi sana. Tulimuona Harmonize akishuka na kamba uwanja wa Taifa pale, na tuliona vingi sana watu wakiingia na farasi, watu wakiingia na vitu mbalimbali vya kuburudisha. Mwaka jana wanasema kwamba mwaka jana ilikuwa imechangamka sana kuliko mwaka huu. Na mwaka huu pia tumeona vitu ambavyo vimechangamsha. Tumeona Koffi ameingia uwanjani pale ameimba, tumeona Nandy, wasanii wengine kibao tumeona wakiperform pale, na watu imesemekana kwamba Yanga Day ya mwaka huu haijachangamka kama mwaka jana. Una nini cha kusema? Unaweza ka drop comment yako hapo chini. Issue nyingine ambayo inayokuja tarehe 19 kutakuwa na Simba Day.
Na Simba tunajua Simba Day ya mwaka jana ilikuwa imechangamka. Je, wataweza kumaintain ile Simba Day ya mwaka jana itachangamka ama nini? Kwa sababu tumeona Yanga watu wengi wanasema kwamba Yanga Day ya mwaka huu imepoa sana. Je, tuone tutaona kwa Simba napo, je, itachangamka kama ya mwaka jana au la? Kwa sababu tumeona wamekuwa wakiongea sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wataleta watu wakubwa, wataleta timu kubwa, timu mabingwa Afrika watazileta. Lakini tuliona mwaka jana napo vile vile Simba ilikuwa ya moto sana kwenye Simba Day, watu walijitokeza kwa wingi sana. Tuliona wasanii wengi waliperform, Diamond Platnumz tulimuona akiperform na aliperform vizuri, alishuka na helikopta. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vilifanyika mwaka jana. Je, tuone mwaka huu napo itakuwaje? Na tumeona sasa hivi maandalizi ya Simba Day yameanza na tumeona watu wengi sana wamekuwa wakiposti kwenye ukurasa wa Instagram kuwataka mashabiki wajitokeze kwa wingi. Je, ile idadi ambayo ilikuwepo mwaka jana ya Simba Day, je, idadi hiyo hiyo mwaka huu itakuwepo? Na ijulikane kwamba mtu ambaye alikuwa anamshamsha alikuwa ni Haji Sunday Manara. Aliamshamsha mpaka ikatokea kwamba watu wengi sana walijitokeza kwenye uwanja wa Taifa. Je, mwaka huu bila Haji Sunday Manara itakuwaje? Kwa sababu tumeona sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakiposti kwenye mtandao wa kijamii kwamba Simba Day ya mwaka huu haitakuwa kama Simba Day ya mwaka jana kwa sababu hayupo yule mtu ambaye alikuwa anaamshaamsha mashabiki. Una nini cha kucomment hapo chini? Unaweza ukacomment alafu nitaipitia kwa wakati. Na hii ni Top Level TZ. Najulikana jina moja tu, Landlord TZ. Bye bye.
Bikanjunja, unafurahi nini wewe?
Abe,
Kwanza jezi umeziona?
nimeziona.
Ehe, unasemaje zipoje?